HAS_BILLION ALIKIBA ameamua kufunguka kuhusiana na kutumia maroboti kwenye views ambazo wamekuwa wakizipata kwenye mtandao wa YouTube, especially kwenye wimbo mpya ambao ameweza kuachia unaoenda kwa jina la SALUTE Official Music Video. Najua unatambua kwamba kumekuwa kuna tetesi nyingi ya kwamba kuna utumiaji, kuna baadhi ya wasanii ambao wameamua kutumia maroboti kwa ajili ya kuweza kuboost watazamaji ama idadi ya watu ambao wameweza kutazama ama views, idadi ya watu ambao wameweza kufikia wimbo wake na kuweza kutazama zaidi ya mara moja, na imekuwa ni sehemu mojawapo ya maneno mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Najua pia hata mwana HAS_BILLION unaweza ukawa ni sehemu ya watu ambao watakuwa wamekutana na hilo, lakini leo ALIKIBA ameamua kufunguka kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Twitter, ambapo alikuwa ametweet wimbo wake, na mara baada ya kuweza kutweet wimbo wake, kuna baadhi ya watu ambao waliweza kuja na kumuuliza swala la yeye kuweza kuboost views. Mwanzoni tuliweza kuona spidi ya ALIKIBA ilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba aliweza kufanikisha kutimiza watazamaji zaidi ya milioni 1 ndani ya siku moja. Siku ilikuwa bado haijaisha, yani masaa 24 kabla hajatimia, yeye ndani ya masaa patao 23 alikuwa tayari ameshatimiza watazamaji wapatao milioni 1. Na kuna baadhi ya masuala ambayo alikuwa tayari ameshaanza kuibuka. ALIKIBA na boost views, ALIKIBA anatumia pia marobot kuweza kutafuta views, na ALIKIBA of course kama binadamu wengine ni lazima atakuwa anakutana nayo as long as anaingia mitandaoni na as long as hivi vitu pia vinaandikwa mitandaoni, ni lazima alikuwa anapata nafasi ya kuweza kukutana navyo, lakini kujibiwa ndo ilikuwa issue. Tutapata vipi maoni ya ALIKIBA aweze kujibu kuhusiana na swala la watazamaji ama views ambao inadaiwa ya kwamba alikuwa ananunua? Sasa leo muda mfupi uliopita ALIKIBA ameweza kumjibu moja kati ya mashabiki ambao waliweza kuja hapa na kuweza kuachia pia maoni yake kwenye ukurasa wa Twitter wa ALIKIBA mara baada ya ALIKIBA kuweza kuiposti picha yake ambayo ni ya wimbo ambao tunaufahamu. Nazungumzia wimbo wa SALUTE Official Music Video. Kama ambavyo unaweza ukawa unaona hii picha fulani hivi, kuna mazingira ambayo alikuwa amevalia suti nyekundu fulani hivi, na kwenye suti nyekundu hii then baadaye background ya hii ikawa inaonekana pia kuwa kama nyekundu, na mazingira fulani hivi ya kijani kwa mimea ambayo ilikuwa imeoteshwa pale, na waliweza kutengeneza of course picha nzuri sana, na ni sehemu nyingi ambazo kwenye video location hizi zilikuwa zimependwa zaidi, na ukiangalia pia hata recommendations ambazo tunakuwa tunazipata kwa upande wa comment section, unaona kwamba watu wengi sana wameweza kupenda muonekano wa ALIKIBA kwenye hili eneo. Ni eneo ambalo alikuwa ameonekana yuko vizuri sana. Nadhani tutakuja kulichambua pia baadaye kuhusiana na hilo. Naomba kwanza niupeleke straight kwenye kile ambacho ALIKIBA yeye ameweza kukicomment. Kuna mtu ambaye alikuja hapa anaitwa Balix. Balix aliweza kuja na kumuuliza swali ALIKIBA, akamuuliza hivi: ALIKIBA, nasikia eti unanunua views. I say, najua kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawapendi amani kabisa, kisa umeweza kuwapiga bao la mkono, au sio? Lilikuwa ni swala ambalo lilikuwa limeulizwa na mtu anaitwa Balex ambaye anatumia jina la Balex underscore. Na hili swali pia bwana ALIKIBA aliweza kuliona mara baada ya ALIKIBA kuweza kuposti video, na mara baada ya ALIKIBA kuweza kuliona ikambidi naye pia aje kuweza kujibu, na unaambiwa hii ndio comment pekee ambayo ilipata idadi kubwa zaidi ya retweets. Ilipata retweets 33 ndani ya muda mfupi. Na mara baada ya ALIKIBA pia kuweza kukutana na hii, pia aliweza kuja kujibu. Alikuja akaandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: siwezi kujitekenya na kucheka mwenyewe. Barix, mimi siwezi kujitekenya na kucheka mwenyewe. Ni miongoni mwa mambo ambayo siwezi kuja kuyafanya kwenye kazi zangu za kimziki. Na unakumbuka kwamba alikusomea swala ambalo lilikuwa limeandikwa na Barix, alisema eti ALIKIBA ananunua views bwana, ila watu hawampendi kabisa na hawapendi amani, kisa amewapiga. Na unaweza kuona kile ambacho kilikuwa kimeandikwa na Barix ilikuwa ni mojawapo ya masuala ambayo pia amewawakilisha watu wengi sana kwa upande wa ALIKIBA. Kuna watu wengi pia ambao walikuwa na maswali kama hayo wakiwa wanahitaji ufahamu ukweli. Je, ALIKIBA ananunua views?
Ama ALIKIBA ni sehemu ya wapambanaji ambao wanazipata views zake mwenyewe bila kununua. Ni baadhi ya mambo ambayo pia najua hata mwana HAS_BILLION amekuwa akijiuliza mara kadhaa. Lakini pia tuna budi mwana HAS_BILLION kuweza kusogezea zile update ambazo tunakuwa tumezipokea kila inapoitwa leo, na kwa sasa hivi pia sina budi kuweza kukujuza kuhusiana na upande wa views ambao ALIKIBA anao mpaka muda na wakati kama huu kwenye mtandao wa YouTube. Sasa hivi ameweza kung'ang'ania mara baada ya kuweza kutua pale, ameng'ang'ania kuweza kukaa nafasi ya pili. Unaambiwa ni sehemu mojawapo ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri kwa sasa, na ndio maana pia zinazidi kuweza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii. ALIKIBA by this time around sasa hivi anaishika nafasi ya pili kwenye mtandao wa YouTube akiwa na watazamaji zaidi ya milioni 2. Na kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia pia namna ambavyo views wamekuwa wakipatikana kwenye upande wa ALIKIBA, siku moja tu alikuwa tayari ameshatandika watazamaji zaidi ya milioni 1, na siku ya pili akawa ameshatandika watazamaji zaidi ya milioni 1,500,000, kwa sababu spidi ya utazamaji wa video yake ilikuwa ni kubwa na ilikuwa ikiongezeka karibia kila muda. Wale ambao walipata nafasi ya kuweza kukutana na hilo, najua pia watakuwa ni watu ambao wana uwezo wa kusimama na kuzungumzia namna ambavyo views wa ALIKIBA wamekuwa wakiongezeka kwa spidi kubwa zaidi. Sasa kwa wale ambao wamepata hiyo nafasi pia kuweza kukutana na hili, hebu tumia nafasi kuweza kutazama kwenye trending tab za YouTube, utaweza kukutana na hili. ALIKIBA sasa hivi video yake imetimiza watazamaji milioni 3 na amewatimiza muda mfupi uliopita, kwa sababu jana pia nilipata nafasi ya kuweza kuitembelea hii video, ilikuwa na watazamaji milioni 2,900,000. Kwenye upande wa trending for the music, hii ndo video ama ndo ngoma ambayo inashika nafasi ya tatu for the trending, na ni wimbo ambao umefanikiwa kuweza kuingia on trending tube ya YouTube ambapo inashika nafasi ya tatu. Na kwenye upande wa views, idadi kamili ya watu ambao wamefanikiwa kuweza kutazama pia huu wimbo wamefanikiwa kufikia 3,013,269, lakini pia imefanikiwa kuwa na likes zaidi ya 81,000 na umepata pia dislikes zipatazo 2,800, wakati comment section ikiwa imebebwa na komenti nyingi sana zaidi ya komenti zipatazo 21,000. Sasa hivi comment inasoma 21,000, na hivyo ndivyo ambavyo ALIKIBA ameweza kurespond kwa wale ambao walikuwa wanasema kwamba amenunua views. Yapi ni maoni yako mwana HAS_BILLION? Niambie kwa njia ya comment, na kazi yangu mimi itakuwa ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.